Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Hii nyumba bwana tulijenga, nadhani sasa hivi inafika mwaka mmoja, na ni nyumba mdada mmoja hivi, na tulijenga kipindi ambacho nakumbuka ni mwaka juzi mwishoni. Kwa hiyo ikapita mwaka juzi mwishoni, ikapita mwaka jana mwishoni, imekuja mwaka huu mpaka sasa hivi tuko mwanzo wa mwaka 2025. Ni nyumba fulani hivi, ni small house. Sasa hapa kuna kitu ambacho ningependa pia dada zangu wa Uarabuni, najua mnavyozichanga, najua namna ambavyo mnavyopambana. Na nimeanza na nyinyi kwa sababu ni nyumba ambazo naweza kusema kwa watu ambao tunajitafuta ni nyumba muhimu sana kuwa nayo. Yaani ni nyumba ambayo kwanza haikosti. Japokuwa kwa hapa kutokana na eneo lake naweza kusema ili cost kidogo kwa sababu eneo lake lina kichuguu. Lakini kwa mtindo wa ramani ambayo iko ndani, mikato yake na namna ambavyo ukubwa wa hii nyumba, ni nyumba ambayo ukiijenga hata kwa kuungaunga unaimaliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni nyumba ambayo ni very affordable kwenye kuijenga. Ni small house, ina room mbili za kulala lakini ina mahitaji yote ndani na sitting room kubwa. Ni nyumba ambayo imenyoka ukiitizama. Sawa sawa, mdau wangu. Kwa hiyo leo huyu dada amenifuata mwenyewe. Amenifuata juzi, alinipigia simu juzi akaniambia, bwana Mr. House, ile nyumba tuliojenga mimi bwana nataka nikimbie kodi, lakini uwezo wa kuijenga ile nyumba. Na hapa hii story kwa sababu watu wengi wanaamini kufanya kazi na Mr. House, kazi zake kubwa kubwa, hawezi kukubali project ndogo. Sasa tulianza na huyu dada, kiukweli alitupa riski, tukamjengea nyumba yote kama ambavyo unavyoiona, lakini amereturn tena, maana alikwama, akaniambia bwana Mr. House, ninapokaa kule kodi inanisumbua, naomba nimalize chumba kimoja tu, yani master yake. Umeona bwana, kwa maana haijafungwa mkanda hii nyumba. Kwa hiyo nimfungie mkanda chumba kimoja, nipige tofali za double kozi chumba kimoja. Baada ya hapo zile top kozi zile ambazo zinakuwa kozi tatu. Baada ya hapo tupaue tu temporary, apigiwe plaster ndani, tumwekee grill hiki chumba hiki hapa. Choo ni kwake tuweke kama ni choo, tumchimbie choo cha temporary hata kama ni cha pipa, ili mradi na mwenyewe aweze kujistiri na kuingia ndani. Kwa hiyo tupo kwenye harakati za kuhakikisha tunafanya hilo ambalo yeye ametuomba. Na sasa hivi tumeingia hapa site. Unaona mafundi wangu wale kule, na dhumuni ni kwamba tuanze kukifunga, maana master yake ni hii hapa. Tukifunge mkanda kieneo kichumba hiki pamoja na kichoo chake, tupige hizo tofali za top kozi. Baada ya hapo dada wa watu waingie, tumpigie hata plaster na kimfumo fulani wa umeme ndani, hata kama atakuja kupata 320,000 baadaye akienda kufanya process ya umeme apate umeme chumba chake kimoja huku, insha Allah majaliwa ya Mwenyezi Mungu akija kufanikisha mwenyewe atamaliza. Kwa sasa hivi nataka tuingie ndani, lakini sasa nitapitia uani huko kwa sababu hapa hapapitiki, unaona ni kama gorofa fulani, kwa sababu huku ni chini na huku ni juu. Lakini bwana, kitu ambacho natakiwa kujifunza kwa Mr. House, nyumba haina click yoyote, haina shida yoyote, haina jambo lolote ambalo unaweza ukasema bwana, hii nyumba bwana inaleta shida. Na nyumba ina tuseme na miaka 2 sasa hivi tangu tumemjengea udada. Kwa hiyo unaona yani kama imejengwa jana tu yani. Unaona? Yani kama imejengwa jana. Ni nyumba fulani ambayo imenyooka sana. Kijumba fulani kidogo ila kinaeleweka. Kwa dada zangu msihangaike na mijumba mikubwa. Jenga nyumba ndogo, kaa na familia yako na mtoto wako wa kiume wa kike anakaa kwake na wewe unakaa chumbani kwako. Hapa ni sitting room, naomba nipite huku nianzie barazani. Hii ndio baraza yangu bwana. Umeona bwana? Kwa hapo ndio sitting room, kuna dirisha hilo hapo na dirisha lile pale. Sitting room moja ya kibabe. Nyumba ndogo lakini sitting room hatujaipunja kwa sababu sitting room ndio kila kitu kwenye nyumba. Sitting room ukifeli kwenye sitting room umekosa taswira yote ya nyumba. Kwa hiyo nina sitting room moja hapa ya kibabe sana. Umeona bwana? Mlango wangu wa barazani uwapo. Kwa hiyo baadaye kuna mingazi ambayo ataiotesha hapa. Kwa hiyo hapa ni sitting room. Alafu hapa hivi kuna kispace tulimwekea kutokana na ilamani. Hichi kispace kina maana yake. Hapa anaweza akafanya kama kistore, anaweza akafanya nani nini stand ya kuwekea viatu, whatever na mwenyewe anavyotaka kiwe. Alafu hapa kuna chumba single ambacho room ni kubwa, ni standard tu, madirisha mawili. Umeona bwana? Alafu huku kuna korido ya peke yake ambapo ndo kwenye master yake ambako sasa hivi ndo tunadili nayo kwa ajili ya kuweza kuimaliza ili apate kujistiri. Kichoo chake hiki hapa. Kijumba fulani simple cha kuanzia maisha. Umeona bwana? Alafu ukirudi hivi huku sasa tunatoka uani sasa. Tunarudi tena sitting room, tunatoka uani.
Ambapo hapa kuna jiko ili hapa kama ambavyo unavyoliona. Umeona bwana? Alafu choo mwenyewe kataka kiwepo kwa uani kabisa, yani umeona hiki ndio choo cha public. Alafu ukitoka hapa, hii ndio baraza kutokea uani. Kwa mpaka hapo anakuwa amemaliza mpaka wake huu hapo. Umeona tumefuata kwenye mpaka, maana yake anaweza akajenga ukuta kwa nyuma, lakini kule mbele ndo ana space ya kutosha. Kwa nyumba yetu hiyo hapo hiyo bwana. Wadau wangu, nadhani mpaka hapo mmenielewa vizuri sana. Dada zangu, elimu hiyo hapo hiyo. Umeona bwana, tusiforce mambo tusiyoyaweza, tujenge vitu kulingana na nafasi yetu. Vijumba vidogo simple, baadaye Mwenyezi Mungu akikupa riski zaidi, akikupa uwezo zaidi, utajenga nyumba ya ndoto yako. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.